Amen. Nataka tusome pale 21 ndio tushike mambo inatokezea wapi. 21 inasema, e nchi usiogope, furahi, furahi, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu unatoa mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi, nimesoma 21 na 22 ndio sasa tupate mwelekeo, neno linatokezea wapi?
Majeshi ya Bwana.
Mungu anaongea kwa mazingira gani? Ni ya kwamba ni mazingira ambayo watu wa Israeli walikuwa wamebanwa, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu. Ukikuja katika hii 25 anakuja anasema ya kwamba sasa wafurahi kwa sababu ni mwaka wao sasa wa kukula vitu. Ukiangalia pale 22 anasema ya kwamba sasa nchi iko sawa na sasa hata miti inaendelea kutoa matunda yake. Kulikuwa ni wakati wa kiangazi, lakini imefika wakati ambapo Mungu ametembelea watu wake, Mungu ametembelea taifa lake, amefanya mama, ametuwatembelea ili kwamba watoe katika mambo ya kwamba sasa wako katika hali ya matatizo ya njaa, hawapati chakula, wanapigwa, anataka watoe pale. Sasa baadaye ndiye anakuja anasema ya kwamba na sasa furahini, furahini kwa mwaka huu, kwa sababu sasa chakula chenu sasa kinarudishwa ambacho kilikuwa kimekulwa na tunutu, kimekulwa na tamare, kimekulwa na wadudu, sasa mnarudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya
Unajua mwaka huu baba alisema namna hii, anasema ya kwamba Mungu kwa kawaida kuna wakati huwa anakujia wanadamu. Wakati wewe unawaza tu ya kwamba umengoja kusikia sauti itoke mbinguni, hapo ndio umeliwa. Wakati wewe umengojea tu ya kwamba kutatoka mahali na nabii mnono mkubwa amevaa makanzu ya kuja aseme ya kwamba Bwana anasema, ndio umeliwa. Napenda sana Ezekieli anasema ya kwamba neno la Bwana lilikanijia kusema. Wakati gani neno la Bwana linakuja, mtumishi wa Bwana anaposema, Mungu amesema, ameshuka kusema na wewe. Yaani hapa ni lazima kila mmoja ajue namna ya kumsikiza Mungu. Sisi hatusikizi Mungu kwa mazingira ya vitisho ya kwamba mtu amejaza na mama afanye brrr, ndio labda tuanze kuwaza kwamba hapa Mungu ananena. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel anasema ya kwamba neno la Bwana likanijia kusema. Hapa anamaanisha kwamba Mungu akamjia na akasema na yeye, yaani ameshuka ndani yake na akasema ya kwamba sema na watu hawa. Mwaka huu sisi Baba ameshasema, Mungu amenena na yeye ndani yake, akaambiwa ya kwamba ni mwaka sasa ya watoto wako, ni mwaka ya watoto wangu, kwamba ni mwaka wao pia wa kuvuna, wa kupata, wa kula, sio mwaka wa mateso. Yaani kabisa mwaka ile ingine, miaka ile ingine umeteswa na magonjwa, umeteswa na ukosefu wa fedha, umeteswa na mambo ya uchumi, lakini sasa mashetani ndio wametekeleza yale, lakini Mungu akasema ya kwamba imefika sasa ni wakati wako wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa Yoeli pia alikuwa katika kipindi kama kile, Bwana akaja katika ndani ya Yoeli akanena na watu wake ya kwamba sasa mwaka huu ni mwaka wa kukula, mwaka huu ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kurudishiwa vile ambavyo Ibilisi amechukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Bwana.
Majeshi yakipiga majeshi. Sasa kwa kawaida tunapigana katika ulimwengu wa roho. Sisi tunashindana katika ulimwengu wa roho. Tunaye katika ulimwengu wa roho, sisi tuko upande wa Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho kunaye wanashindana kwa ile style kwa upande wa shetani. Lakini sasa wale wa upande wa shetani kwa kawaida wametoa kafara, wametoa watoto, na kwa namna ya kutoa kafara wamechukua vitu za watu. Watu wameibia wengine vitu. Wewe umelala tu, lakini mtu anakuja kwa namna ya kichawi anachukua akili. Ukienda shule unaanguka mtihani, anachukua, anakuja kwa namna ya kichawi anachukua kwa kazi. Ukirudi kazi kesho yake umefutwa kazi, umesimamishwa bila sababu. Anakuja kwa namna ya kichawi. Wewe umeajiri, Mungu amesema ya kwamba utafanya kazi katika Kenya Power, ukienda haupati. Kwa sababu gani? Wengine wa upande wa giza wamefanya Wakati wa watu wa Mungu, ni wakati wa watoto wake, ni wakati ambapo wewe ulichukuliwa vitu zako, walichukua akili zako, walichukua mali zako, walichukua kazi yako, lakini sasa ni wakati ya kwamba wewe umerejeshewa. Ni wakati kwamba wewe ni wakati wako wa kuvuna, ni wakati wako wa kupata. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Mimi katika kusoma Biblia, mtu ambaye nimependa nikiendelea kusoma Biblia ni Daudi. Daudi anasema, kwa maandiko inasema ya kwamba alipanga vita mpaka ikafika. Daudi alishinda vita mpaka ikafika, ameishi miaka 120. Yaani katika kwamba Mungu amemchagua Daudi, akasema ya kwamba nimekubariki na vitu, yaani nitakuwa pamoja na wewe. Lakini siri ya Daudi, alipanga vita na akaweza kumiliki. Yaani Daudi kumiliki kwake amepata kwa sababu ya kupanga vita. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Daudi hakuomba maombi ya kulia ya kwamba Baba yetu aliye mbinguni jina lako. Hapana, Daudi alijipanga vita. Wakati alikuwa kwamba sasa Sauli anamtafuta, amewekwa katika msituni, amewekwa katika mapango. Maandiko yanasema ya kwamba watu wakaanza kumwendea Daudi wa tabaka mbalimbali. Wanasema sijui watoto wa ndani ambao walikuwa na uwezo wa kupiga mawe upande huu na upande huu. Mababusa wamemwendea Daudi na akapanga skodi ya vita. Mungu pamoja kwamba ako kabisa na yeye, lakini ilibidi kwamba Daudi apange vita, asipige vita ndio aweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, na sisi tunatambua ya kwamba Mungu ametushukia kwa wakati huu. Mungu amesema ni wakati wetu wa mavuno. Wakati anaposema kwamba ni wakati wetu wa mavuno, mavuno anayosema already tulikuwa nayo na tukanyang'anywa, yako katika mikono ya watu wanaoenda kwa waganga. Ile yeyote ambaye ameenda kwa uchawi ndiye amepata kazi, ameingia katika kazi, ndiye amepata kuingia kwa kazi, ndiye amepata kuwa na mali. Kupata hii mali ni lazima tuzipange vita. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja ni mwaka wa mavuno, lakini lazima tuzipange vita. Hapa Yoeli anasema ya kwamba ni mwaka lazima mtarudishiwa vitu zenu. Mimi huwa naamini ya kwamba jamani, sikuzaliwa ndio mimi niwe tu wa kupika mandazi. Hapana. Ndani yangu mimi najuanga kwamba nimezaliwa na nyota, nyota ya ajabu. Mimi nilikuwa nasema ndani yangu dokta ndio alikuwa ndani wa kutibu watu, lakini unapata kwa namna tu ya ajabu ajabu hatujasoma, hatujasonga mbele. Ni nini kimefanyika? Kuna mauzauza imefanya, lakini ni mwaka wetu sasa wa kupata. Lakini leo ni lazima tushindane na watawala wa giza ambao wametransfer, wamechukua za kwako wapeleka kwa za kwao, wamechukua vitu zao wenzako wamepeleka kwa watoto wao. Ndani ya rohoni ndio tunataka kuchezea, maana maandiko inasema na sisi shindana kwetu hatushindani kama Daudi kwamba tunachukua mikuki kupiga wakina Goliathi. Sisi tunashindania katika ulimwengu wa roho, tukipiga sawasawa katika ulimwengu wa roho, upende usipende, wataachia, lazima wataachia hapa. Yani inabidi kwamba wewe kama uliitwa kwamba wewe gavana na uko hapa hauko gavana, lazima leo mtu alale chini ndio uingie kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi, wewe umeitwa, inatakikana uwe supervisor, na already mwingine ameshaenda mahali amepewa supervisor, hapo lazima vita vipigwe za roho. Na mimi najua ni ukweli, nimeshawashuhudia nikiwa kampuni nilikuwa very dangerous. Supervisor akinitesa mimi namuenda kufyeka kwa jina la Yesu. Mungu angalia, umesema na kwa kila jambo tu tunakuomba na kushukuru. Na sasa huyo ameninyima masaa kwa damu ya mwana kondoo, nataka haki yangu. Pamoja siku anajua fyeka, lakini maombi tu kwamba nataka haki yangu, nikirudi kesho wameenda. Yaani amefuta kazi kabisa. Leo ni lazima za kwako zirudi. Ni lazima tupange katika rohoni mashetani ambao wameshikilia vitu zetu, lazima wapigwe na waachie. Na wale ambao wanatumikisha vitu zetu kwa namna ya kishetani lazima waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuna huruma. Sisi sio ombi ya kwamba Mungu anasema ukipigwa au kupigwa na huku, sio hiyo. Yaani hatuombi kwa hiyo style. Sisi tunaomba ya kwamba na Bwana anasema azuiaye upanga wake kumwaga damu na alaaniwe. Hapa hakuna mauzauza tunafanyiwa kwamba tuombe kwa style ya kwamba mtu akikunyang'anya kofi wacha achukue shati. Hapana, sisi tunaenda na design ya kwamba Mtu akizuia upanga wake kumwaga damu na alaaniwe. Tunaenda na staili ya kwamba usiache mwanamke mchawi kuishi. Tunaenda na staili ya kwamba kushindana kwetu tunashindana na jeshi la pepo wabaya. Ni lazima tupigane kijeshi kijeshi ndio tupate vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu nataka tupeane wakati kwamba tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunashambulia kwamba wale ambao wamechukua. Wakati unashambulia kuna kitu ndani yako, kwa unajua ukienda vita huku unajua ya kwamba vita nilishashinda, unachapa ukiwa na roho ya furaha ndani yako. Ni kama mimi saa zingine huwa naangalia matches ati Gor Mahia wanacheza sijui na Adidas ya Egypt. Sasa nini nikiangalia ile ball naangalia already result niko nazo, unaangalia replay yenye result zilishachezwa, wewe already ni mshindi. Wakati huu tunaenda vita ukijua ya kwamba already wewe ndio mshindi, unapigana vita zenye uko sure kwamba wewe ni mshindi. Kwa hiyo sasa wakati tunataka twende vita za kulazimisha ishi ya rohoni, usijaribu kudhani kwamba unapiga hewa, jua ya kwamba unapiga opponent. Kwa hiyo ukitandika tandika ukijua opponent yako hapa, fagia fagia, piga piga, alafu utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati tunataka tuendee vitu zetu ambazo zilikuwa zimechukuliwa na wakuzimu, ambazo zilikuwa zimechukuliwa na kuzimu, zimechukuliwa na upande ule mwingine. Tunataka tuziendee kwa namna ya kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kwa hiyo sasa simama, tunataka tuingie vita. Vile nimesema, tunapiga tunapiana tu ujumbe wa dakika kidogo, lakini kushambulia, utakasa kushambulia ndio waachie, na ndio tuingie katika kushambulia. Ningependa kwanza tumtolee Mungu. Chukua sadaka yako, tukiingia vita ni kuingia faster faster. Chukua sadaka zako, na waimbaji mngekuwa mmetupea wimbo, ndio tukiingia vita tunaingia kabisa kabisa, tushindane na zetu ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Ni mwaka wetu wa mavuno, lakini Mungu ameshanena kutupitia watumishi wake ya kwamba ni wakati wa mavuno, wakati wa mavuno tunavuna vitu ambazo already zilikuwa zimechukuliwa. Mungu kwa kawaida yake, wakati anasema jambo, hasemi na uende utulie chini, ni lazima uchukue hatua. Wote katika Biblia ambao Mungu aliwaahidi kufanya jambo. Mimi napenda sana Ibrahimu, pamoja kwamba Mungu amemwambia kwamba nitakubariki, lakini kuna hatua lazima Ibrahimu afanya. Yaani kwa Mungu wa ajabu sana ya kwamba Ibrahimu nimekubariki na baraka itakupa, itakuzidishia, lakini katoto Isaac inabidi tena achukue aende atoe ndio Mungu atimize baraka. Lazima kuna kitu ufanye. Mungu amesema ya kwamba ni mwaka wa mavuno, hatuwezi tulia. Sisi sio kama wale, sisi sio kama wajinga. Tunajua Mungu wetu, tunajua anasema ya kwamba Mungu ni mtu wa vita, hiyo ndio jina lake. Anapenda staili ya vita vita. Watu wanajua Mungu kwa design moja, tunamtambua kwamba yeye kwa upande mwingine ni Mungu wa vita. Wakati wengine wanasema ni Mungu wa amani, anapenda amani. Hapana, Mungu anapenda mahali pa vita, tupange vita. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamepeswa wengi sana. Wapo watu wanakula wakishiba, lakini wanakula kupitia damu za watu. Watu wamechukuliwa msukule. Wewe unalia mtoto wako kwamba amekufa, lakini kuna jamaa na magari amejaza kwa barabara kwa sababu amechukua uhai wa mwingine. Na sisi imefika wakati ni lazima vita vifanywe, ndio haki ionekane, ndio watu wapate uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Bwana tufanye vita na jeshi la upande ule mwingine. Najua watu pia wanakuja kwa staili ya roho, tutawaendea kwa staili ya roho, tufanye vita, tupange nao, na najua ya kwamba sisi ni washindi. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, tuombe. Chukua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, asante kwa sababu umetuahidi kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Wakati huu Baba, tunapokutolea wewe, wacha kupitia sadaka hii mtu huyu apate mavuno, apate nguvu ya kushinda vita, kila nguvu za giza mbele zake kupitia matoleo haya, wacha apate ushindi. Kuendelea upewe sifa maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo, sote tuseme amen.
Amen. Ni wewe, ni wewe, Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
Imba ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni Bwana,
Imba ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe,
ni
ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Amen. Kwa hiyo sasa ni wakati mzuri tunataka kuingia katika uwanja wa kulazimisha maadui mashetani waachie vitu zetu, na mimi leo nimesema kwamba tunashindana tukijua ya kwamba ushindi uko upande wetu. Shida tu ni ukose kushindana. Mungu amekuahidi, amekupa, matatizo iko tu kwamba kama hautashindana, lakini ukishindana sawasawa, upande wa kushinda uko upande wako, upande wa kumiliki uko upande wako. Tunashinda kwa staili ya rohoni, tunaenda vita kwa namna ya rohoni. Hatutupi mawe, hatutupi mawe ya mwilini, tunatupa mawe ya rohoni. Hatutupi mikuki ya mwilini, tunataka turushe ya rohoni. Wale ambao walikuwa wamechukua za kwetu, Mungu amesema ametupa katika jina la Yesu Kristo. Baba uinuliwe, enda mbele za Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka tarababa, wafuatie wote ambao wameshikilia vitu za kwako. Imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, tunashindana na wakuu wa giza hili, watawala wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya, wote ambao wanahusika na mali zako, wote ambao wanahusika na wewe kukosa mali, fanya vita nao siku ya leo. Ni wakati ambapo ni lazima utavuna amani, lazima utavuna ndoa. Walazimishe kwamba waachie, ni lazima leo wewe utavuna ndoa, kwa sababu Baba ameshasema, ametuahidi. Mungu si kama mwanadamu aseme uongo, akisema ni lazima itatendeka. Wewe tu labda ukose kutenda upande ya kwako. Ribo shaka hajai sema na akakosa kutimiza. Kwa damu ya mwana kondoo tunasimama katika ulimwengu wa roho, kila mali zote ambazo matunutu walikuwa wamekula za kwetu, nzige wamekula za kwetu, na ziendea kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Baba, vile unanionyesha ya kwamba baada ya kuahidi Daudi ya kwamba utakuwa upande wetu wake, akasimama alikalipanga jeshi lake, akasimamisha, akapanga jeshi kwa ajili ya vita, akakabidhi maadui wake. Ribo shaka na siku ya leo umeweka maadui wetu mbele yetu, kwamba tukishindana unatupa uwezo wa kushinda. Ribo shaka tarabashandara na wafuatia kwa damu ya mwana kondoo wote ambao wamechukua ndoa, wote ambao wamechukua watoto, wale ambao wamechukua akili, kazi zangu, na wafuatia kwa damu ya mwana kondoo. Nikiwa silaha za Bwana za vita, hamna uwezo. Ribo shaka tarababa, ingia katika ulimwengu wa roho, fanya vita na watesi wako siku ya leo. Wewe ni silaha za Bwana za vita, waendee kwa uwezo wa Bwana na waendee kwa mkono wa Bwana, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka tarababa, na washa moto katika anga, kila jeshi la pepo wabaya walioshikilia ndoa, walioshikilia watoto wangu, walioshikilia akili, walioshikilia familia, na waendea kwa damu ya Yesu, ambao wameshikilia nyumba ya Bwana, wameshikilia kanisa la Bwana, wameshikilia watu wa Mungu, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umetuahidi kwamba ni mwaka wetu wa kuvuna, na wafuatia kwa damu ya Yesu Kristo, na washa moto, na washa moto, ribo shaka tarabashandara katika jina la Yesu Kristo, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Asha moto, asha moto katika anga, waendee wewe ni silaha za Bwana za vita. Ribo shaka tarabashandara, na washinda kwa damu ya Yesu Kristo, na waendea kwa uwezo wa Bwana. Hamna uwezo mbele zangu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakafanya vita na wewe joka, mahali pako hapakuonekana, na siku ya leo ninafanya vita na wewe. Baba amenipa uwezo, hamna uwezo. Anasema ya kwamba nimekukabidhi ufunguo wa kufunga na wa kufungua. Niko shaka tarabashandara, mimi nikiwa silaha zake nafanya vita ndani kwa uwezo wa Bwana.
Achia mali za watu hawa, achia nyumba ya mtu huyo, achia, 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 achia. Na shindana ndani kwa uwezo wa Bwana. Riboshaka parabashangala baba, kila jeshi ambalo limehusika na lishambulia kwa damu ya Mwana Kondoo. Achia nyumba ya Bwana, achia kanisa la Bwana, achia, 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 achia kanisa la Bwana, achia gari, achia, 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 achia afya kwa damu ya Mwana Kondoo, achia, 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 achia. Leo kuzimu na kukabili kwa damu ya Mwana Kondoo na kuendea kwa uwezo wa Bwana, na kuendea kwa uwezo wa Bwana, nikiwa na ufunguo unaofungua ufunguo wa mbinguni na hata duniani, na kuendea kwa uwezo wa Bwana, na paa kwa namna ya rohoni, na kuendea ewe kuzimu na kushambulia kwa uwezo wa Bwana. Achia wote ambao umewaweka katika mashimo, riboshakataraboshandarababa raboshakataraboshandarababa, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na shindana nao kwa uwezo wa Bwana. Achia, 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 na kushinda kwa uwezo wa Bwana. Achia watu hawa, achia, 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 achia watu ambao wamechukua katika mashimo, na wafagia kwa damu ya Mwana Kondoo, na waita kwa uwezo wa Bwana, na waita njoo. Enyi ambao umechukuliwa na kuzimu, mnaweka katika mashimo ya shuleni, mnaweka katika mashimo ya mashambani, mnaweka katika mashimo ya msikiti, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na wafagia kwa damu ya Mwana Kondoo. Siku ya leo sikia sauti ya Bwana inakuita njoo, njoo kwa damu ya Mwana Kondoo. Ribo shaka tara bashanga baba baba, walio katika mashimo ya kichawi, na wafagia kwa uwezo wa Bwana, na waendea kwa damu ya Mwana Kondoo. Ribo shaka tara bashanga baba, najua ya kwamba leo kuzimu hauna nafasi mbele zangu, hauna uwezo, hauna uwezo na kushika kwa uwezo wa Bwana. Achia watu, achia watu na kushambulia kwa uwezo wa Bwana.
Shambulia wote
Amen, amen, amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi yamerudisha, yamerudisha. Kwa hiyo sasa wakati huu ni mzuri, tumeshindana, lakini ndani ya nyumba hii tunaye mama wetu ambaye tunampenda, hajasema na wewe nataka kwa shangwe na vigelegele wakati tumkaribishe. Piga Yesu makofi wakati huu anapokuja. Ndio.
Piga Yesu makofi wakati anapokuja. Shangilia Bwana Yesu.
Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ukae kidogo tu.